Hello Kenyans, this is JONTE45, ama ukipenda unaweza niita John Ngono. Leo nataka kuzungumzia zile vifo zimekuwa zikiendelea katika Kenya. Kwanza tulianze na wale machifu watano wale walikuwa abducted by Al-Shabaab or unknown people, wakapelekwa Somalia na wakakaa sana ndio wakaletwa Kenya. Nataka kuambia Wakenya namna hivi, there is a lot of insecurity and I'm urging the President William Samoei Ruto to do what he took oath for, to protect Kenyans from insecurity or from the gangs that they are cropping up from this nation. One, I want to tell William Samoei Ruto, this energy that you are using to neutralize Gachagua, this money that you are using to buy people from Mount Kenya, use it to instill infrastructure, to instill equipments, so that our officers in uniform can fight these gangs, can be able or can be an upper hand to fight these gangs in this nation. So another thing, after those five chiefs, tukakuwa tena na terror attack pale Mandera, in which Al-Shabaab walifuata gari wakaua five people. Today nimekuwa nikisikia kwamba the community that Mandera, they are crying for help for their communities, for their community doesn't have money. So nataka kuongelesha Duale, hii mdomo unapiganga na wewe Farah Maalim, hii mdomo unapiga, huwezi enda ukapiga hii mdomo pale Mandera. Hii pesa Duale unashindanga ukituonyesha kwamba uko na a lot of ngamia. Hii ngamia huwezi uza hata moja ama mbili usaidie watu wa Mandera. Kazi yako ni kulecture people to stand up as if you are the most Muslim than the other Muslims. So nataka kukuongelesha Duale. It's high time, is a high time ushughulike kwanza. Charity begins at home. Shughulika kwanza na watu wa Mandera, shughulika kwanza na watu wa Northeastern. So when that insecurity, kumbuka wewe Duale umekuwa Minister of Defense, hakuna kitu umesaidia na wao, wasaidia watu wa Mandera, hakuna. So saidia hao watu kwanza, washughulikie, kukuwe na security, ndio ukuje kwanza uanze kulecture Kenya on how about security. Jambo lingine, after that incident ya watu watano pale Mandera kumefanyika juzi, instead of police protecting Kenyans from these gangs of Al-Shabaab, from these gangs that are cropping up, different gangs from this nation, they are the police killing the people. And I want to urge William Samoei Ruto, one of your manifesto ilikuwa kwamba utapea nguvu institutions, independent constitutions, independent institutions that are enshrined in our constitution. So William Ruto, ulipoingia hapo ulisahau na umeanza kufanya biashara na Wakenya. Mimi nataka kukuzungumzia namna hii, William Samoei Ruto. It's a high time uanze kutumikia Wakenya kazi. Kama hawa Wakenya wenye wameuliwa pale Ongata Rongai, pea nguvu, wapee nguvu wana wapo, au wanapoa wa IPOA wakuwe na nguvu ya kuinvestigate police, kwamba polisi hafai kutumia nguvu, kwamba unapiga wananchi vichwa, unalipua wananchi vichwa. Hiyo haifai na haifai na haifai kabisa. Jambo lingine nataka kuongelelea, nataka kuzungumzia William Samoei Ruto.
This insecurity that is in Kenya, please, William Samoei Ruto, handle this insecurity. Umeona kiongozi akipigwa risasi hapa mjini wa Nairobi, anapigwa risasi, ameuliwa. If a leader can be killed, what about the normal Kenyans? What about those normal citizens? Eh? Wewe ukienda ukitoka State House uko na msafara mrefu sana, unalindwa. But how are Kenya being protected? How are Kenya being protected? Please, wachana na vita za kung'ang'ana kupingana na Gachagua. Gachagua hana kazi sahi, nyinyi ndio mko na kazi. Unapata wapi nafasi hata ya kuangalia Gachagua anafanya nini? Gachagua akiendea Wameru, wewe unaenda huko Wameru unasema wakuje 500. So stop this shenanigan and ufanyie Wakenya kazi. Fanya kazi, William Samoei Ruto. After kufanya kazi namna hiyo ndio that is what will make you Kenya to love you. That will make Kenya to love you. Itafanya Wakenya wakupende. But without that, William Samoei Ruto, there's nothing, nothing Kenyans are happy about you. The only thing you are strengthening is you are strengthening Kalenjins, not we the majority, we the whole Kenya. So nataka kukwambia William Samoei Ruto, unganisha Wakenya, hakikisha Wakenya wako na usalama. Umeswear kulinda Wakenya, umeswear kuprotect Kenya, and that is the only thing, William Samoei Ruto. Wachana kung'ang'ana na Gachagua, ng'ang'ana na hali yako. Juu wewe ulikula kiapo na Gachagua kulinda nchi, ukafukuza Gachagua. Sasa fanyia Wakenya kazi.